Wa uthni alayhi alkhayra kullahu fi kulli waqtin wa hin, wa usalli wa usallimu ala khatami rusulihi wa sayyidi anbiya'ihi ajma'in, sayyidina wa habibina maulana Muhammadin المبعوث رحمة للعالمين, وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali yanayotaalaki na ibada yetu hii ya funga. Walillahi alhamdu, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu tunaendelea, tupo katika kumi la pili ambao ni kumi la maghfira, kama linavyojigawanya mwezi mzima kwa yale masiku 13, na pia tumebakia na siku yetu moja tu tuingie katika nusu ya pili ya mwezi wetu huu wa Ramadhani, ambayo ndio kitu kinahitajika sana sasa watu kuelekea kwa mlango wa dua, kwa sababu tunaambiwa katika mwezi kama huu tustajabu fihi da'awat, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu hujitolea kuwajibia dua zao waja wake. Kwa hiyo ikishaingia nusu ya pili ndio ile inakuwa mimbabi aula. Siku zote Mwenyezi Mungu ametuweka katika ibada ya maombi, ud'uni astajib lakum, kwamba niombeni nitakujibuni. Lakini kuna mawatin na amakin, natakuwa mtu ujisongeze zaidi, kwa sababu ni mawatin istijaba au amakin istijaba, ni sehemu za kutafuta kujibiwa dua na maeneo ya kutaka kujibiwa dua. Hata sisi utaona katika madhhabi yetu Shafi'ia, inapofika nusu ya pili ile sala yetu ya witri huwa tunaelekea kwa dua, kwa ishara kwamba na sisi tusijiweke nyuma kwa kipindi hicho kufanya dua. Na kubwa zaidi tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizo dua zetu tunaziomba zote atufikishe Lailatul Qadr. Hiyo ndio ghaya ya kuomba, kwa sababu ukifika ndani ya mwezi ya siku kama hiyo na ukaafikiwa kufanya ibada ndani ya siku kama hiyo, basi anta min alfaizin, kaannaka ishta 83 sana, kana kwamba wewe umeishi miaka 83 wa ziada na kidogo, na wengine umri wetu hata tusifike huko, lakini bifadli na manni ya Mwenyezi Mungu akatuwekea siku kama hii. Ndio maana Mtume SAW akasisitiza sana, iltamisuha fi ashr awakhir, itafuteni mfanye bidii kweli kweli. Ikifika kumi la mwisho na tuone misikiti hapa imejaa watu hawatoki kuanzia alfajiri mpaka alfajiri nyingine, kwa maana kutafuta hiyo Lailatul Qadri, tufanye itikafu masiku yote hayo ili tuweze na sisi kuwa miongoni mwa wale ambao waliofaidika na hiyo Lailatul Qadri. Lakini haipatikani isipokuwa kwa nini? Kwa utayari na kuhitajia. Katika moja ya utayari ni shauq, ishq ila tilkumul laila, kuwa na hamu, kuwa na mapenzi ya kufika usiku huo, na msaada wa kufika ni dua. Allahumma kama ballaghtana Ramadan faballighna Lailatul Qadri waj'al da'watina fiha mustajaba. Sasa tujitahidi kuomba dua hii mara kwa mara. Ewe Mwenyezi Mungu, kama ulivyotujalia tumefika Ramadhani, basi tuwafikie tufike Lailatul Qadri.
Na ujalie tukifika Lailatul Qadri dua tutakazoomba humo ziwe zenye kujibiwa. Hilo ndio jambo kubwa sana tumeona tutoe maangalizo kabla tujaendelea na majambo yetu yanayohitajika kufanywa ndani ya mwezi wetu kama huu. Sasa hivi tupo katika tunasema sunna za saum au sunna siyam, sunna za kufunga, ambazo hizo ndio adab ya funga. Ikiwa saumu yako utaifunga pasina morality haiwezi kukubalika, pasina maadili haiwezi kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukaambiwa katika lengo la saumu ni sisi kujitengeneza tabia mzuri. Kwa hiyo katika moja tabia nzuri ndio zinaabiriwa katika lugha yetu ya kitaalamu kwamba ni sunani siyam au adabu as-siyam, zile adabu za funga au suna za funga. Kwa taufiki Mwenyezi Mungu kashatujalia kuizungumzia nini as-sahur, kula daku. Tukaona ina umuhimu wake ile kula daku tu kutokana na wakati wake unavyoingia, na pia Mwenyezi Mungu akatuafikia kuzungumzia ubora wa kuichelewesha kula daku. Leo hii tutazungumza habari ya kuftari, kufungua muadhini, kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu tunajua lisawm adab, lisawm sunan kathira, zina suna nyingi, zina adabu nyingi. Yambaghi laka ayuha almu'min, mu'min kuzinini an tutabiqaha, uzitekeleze, kwa sababu tunavyosema siku zote ili mafanikio yaje au mabadiliko yapatikane ni kutenda, ni kufanya. Hata hii Ramadhani yetu tunapoizungumza hii, tunasema kwamba Ramadhani ina nafahati, ina mambo mengi, lazima utende. Umetenda japo kwa uchache, kama unaambia man fatara saiman, umejaribu basi walau chupa mbili kwa mbili za tende, umetoa mtu apate kufutari. Qiyam, umejaribu basi walau kusimama usiku kwa ibtilahati mbalimbali, kujizuilia na maneno machafu, umefanya juhudi, yani ile kufanya ndio inatakiwa ili ubadilike. Na hilo jambo tunaopigania sana sana, ile kujua jua sana kwamba ninaelewa, nimezoea, haitokubadilisha. Kwa watu wanatakiwa lazima wajitahidi watoke from knowing to the doing, wabadilike, sio kujua tu. Kujua haikufaidi chochote. Wakapo walikuwa wana mailmu na mailmu, lakini hawakufanyia kazi. Wazee wetu zamani walikuwa na baraka, kwa sababu ile elimu walikuwa wakisoma hawawezi kwenda katika masala mengine mpaka yale wayafanyie kazi, wamehakika wameyajua vizuri. Ndio maana ukaona kwamba walikuwa na baraka katika maisha yao ya kila siku, kwa sababu wanafanyia kazi kilichosomwa na kujifunza. Sasa sisi wakati wetu huu madigrii tunaongeza elimu elimu, lakini kutendea kazi hakuna, kwa hatuwezi tukabadilika. Kwa hiyo kutendea kazi ndiyo kitu kikubwa. Kwa hiyo tunapokumbushana hapa, maana yake ujitahidi ufanye. Iftar ni jambo ambalo linahitajika inda tayaquni alghurub, wakati wa kuwa ile maghribi imeyakinika, imeingia. Ta'jilul iftar, kufanya haraka tena kufanyaje? Kufungua muadhini. Tunaposema ta'jil iftar, kufanya haraka kufungua, ni ile adhana au ile ghurubi shamsi ishapatikana, wewe ukala kitu cha mwanzo, ile ndio inayokusudiwa. Ama kujishibisha, hiyo mwenyewe utakavyo hata baadaye au vingine. Na kuna makosa mengi yanafanyika kama mtabaishana katika masala ya kufungua. Kwa hiyo ukishakuwa magharibi imeingia na hakika hakuna shaka, basi usijishughulishe na kitu chochote. Imeingia sawaan bisimaa adhan au bi saati mujarraba ambazo tunaziona hizi, au kwa kuangalia jua umeona kabisa in ghiabi shi'ai shams, kuzama zile nini miale miale ya jua, basi yambaghi an tubadira halan ila al-iftar, utakuwa ufanye haraka kwa nini? Kufungua, ufanye haraka kufungua. Na hilo kwa kufanya namna hiyo Unakuwa wewe ni mahbuban inda Allah. Tizama kwanza ile, tizama hii rank ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Yani jambo ni dogo sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia kullukum tadkhulul janna illa man aba, nyote mtaingia peponi siku alokataa. Masahaba wakashangaa sana, mtu mambo mazuri kataa. Faman aba ya Rasulullah, nani atakataa kuingia peponi? Wote tutaka tuingie peponi. Akasema yule ambaye atakayefanya yale ambayo nimekuja nayo mimi yote akayafuata, huyo ameingia peponi. Kwa sababu unaona mambo madogo haya unaona jambo la kawaida, kumbe linakufanya wewe uwe ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unakuwa nini? Unapata mahbubiyatillah, unapata ile upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya haraka tu kuftari. Maana kuna wengine hapa, mara nyingine muziki akishughulika ile kutiming ili aftari kwa haraka, anamuona kama ana njaa kubwa au imeshikwa sana na saumu. La, hii ni ibada kubwa, mtu anafanya haraka apate ile mahbubiyatillah. Na kuna wengine ndo wanajifanya mastaa tena, hakuna ustaa kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu. Yani adhana zimeadhiniwa hana hata habari, kwa sababu mimi bwana saumu naiweza bwana. La, si masala ya kuweza na sio masala kwamba ni hodari, masala ni ubudia, ni ile kuabudu, kwamba sasa unatakiwa ufungue uwe katika mahbubin inda Allah, uwe katika wale wenye kupendwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuhadithia katika hadithi al-Qudsi ambayo hadithi hiyo imepokea Imam Tirmidhi, Imam Ahmad fi musnadihi na Ibn Khuzaimah fi sahihihi na Ibn Hibban, wamepokea wengi wengi hadithi Qudsi hii. Mtume sallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu maneno haya. Allah anasema nini? Ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitra. Ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitra, kwamba wapenzi zaidi wa waja wangu kwangu mimi ni nani? Ni wale wafanyao haraka kuftari. Sasa ni jambo la kulifanya maskhara hilo. Wengine hatujui mapenzi ya Mungu tutayapata vipi. Ibada zingine zinataka umakini zaidi, urefu zaidi, lakini ibada ya kula tuipenda sote. Na ndio maana unakuta wengine kishakuja Ramadhani anaanza kuwaza itakuwaje jamani, maana kichwa kitaanza kuuma mara hivi, kwa sababu tunapenda wenyewe kula. Sasa opportunity imekuja huko kwenye eneo lako, unakuwaje tena unazembea kutafuta mahbubiyati llah katika ule kuftari? Na ndio kwamba mwenye kuftari anakuwa na raha na furaha. Hiyo raha na furaha yake basi Mwenyezi Mungu ameifurahikia. Inda fitri wa inda liqa'i rabbih, lisaimi farhatan, kama unavyojua katika hadithi. Sasa basi fanya, usifanye upuuzi, shetani asikubabaishe, usiwe kinyume nyume. Sisi kule tulikuwa wanafunzi, kabla adhana haijaadhiniwa kwa dakika 10 watu shakaa tayari, kila mtu na gasi yake na tende zake, huku tunaleta adhkar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ile Allahu akbar, watu mashaallah tabarakallah. Kwa sababu nini? Natlubu mahbubiyati inda Allah, tunatafuta ule upendo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipenda kwa Mwenyezi Mungu basi ushakuwa wewe katika faizin. Kwa hiyo kwanza kuna vitu ambavyo tunavitarajia tuone kwamba sasa tufanye haraka kuftari. Maana kwanza kabisa ni adhana kama tunavyoweza, na pia hizi saa zetu. Umeona, kutegemea saa hizi hizi saa zetu za standard hizi, kuna masharti mawili ili kutoka kufungua, ili uzitegemee saa kuna masharti mawili. Kwanza kabisa antakuna ile saa qad jurribat, hiyo ile saa imejaribiwa kwamba iko sahihi, haipotezi majira, kwa sababu nayo kula mchana Ramadhani ni nini? Ni dhambi. Unaweza ukawa umepoteza saumu yako, kisha unatakiwa ulipe, sio kupoteza tu, basi utakuwa uje ulipe. Na kulipa kama tulivyoambiwa, hata ufunge siku 1000 haifikii fadhila ile yenyewe ya Ramadhani. Sasa pia nazabu pia uwe makini, ndio maana nakwambia inda tayaquni alghurub shamsi, pale wakati wa kuyakinika kwamba jua limezama. Sasa mara nyingine miji mingi na wakati mwingi tunategemea hizi saa zetu za standard. Sasa saa iwe imejaribiwa kwamba haipotezi majira.
Lakini kuna saa zingine kama hapa, kuna nyingine iko mbele, nyingine dakika 2 3, sijui iko nyuma kidogo, ni mashaka. Kwa hiyo sio mujarrad tu kukubali hizi saa zetu moja kwa moja. Hiyo ni sharti ya kwanza, kwamba ile saa hii imejaribiwa, haipotezi majira. Ya pili katika masharti zake iwe kwamba ile qad bubitat bighurubi shams, iwe imethibitiwa na kule kuzama kwa jua. Hapo sasa tunaweza tukaitegemea saa kama hiyo, lakini sio labda imethibitiwa kwa sababu sisi kama leo wanavyofanya Greenwich kwamba watu wenye mfuo huu wenye mstari huu ndio wao masaa yao yatakuwa mamoja tu. Sio hiyo. Kwa mfano sasa ukiangalia hapa tuko katika saa 7:30 na wenzetu baadhi ya mingine kwa mfano Saudia na nchi za karibu tuko saa 7:30. Sio makusudi yale, inakusudia ile ghurub. Kwa hiyo saa yenyewe hiyo imedhibitiwa, madhbutatun tilka saa bi ghurubi shams, kwamba imedhibitiwa kwamba ile jua linazama vipi na namna gani. Hapo sasa ndiyo inatakiwa i'timadi ala saati adiya, kutegemea adhana katika kuftari. Fahuwa aidan yakhtalif, kutegemea adhana inakhtalifiana, sio mujarrad tu adhana kuishaisikia wewe nini ufungue tu muadhini. Anatakiwa muadhini ufungue ambaye thiqa, ambaye ana wara katika nafsi yake, hana wasiwasi, hana mambo besha, awe thiqa. La yuadhinu qabla alwaqt, adhini kabla ya wakati, basi fayajuzu itimadu ala adhanihi, inajuzu kutegemea juu ya adhana yake. Ama ikiwa kwamba kuna maadhana mengi alafu ghaira mundhabita, huyu yuko mbele, huyu yuko nyuma, yuko hivi, bora ufanye ihtiyat. Na kufanya kwako ihtiyati unalipwa, si kwamba mimi sasa nikishakuwa nafanya ihtiyati nitafute hakika iko wapi, nitakuwa nimekosa zile fadhila za upendo bila Mwenyezi Mungu. La, innamal a'malu binniyat. Iliyokatazwa ni ile ihmal, kwamba kufanya wewe hujali ndio iliyokatazwa, la tubali la. Lakini kama unahangaikia ili upate eneo sahihi la kufungua, ili upate zile fadhila za kufanya haraka kufungua, wewe upo katika usahihi. Maana zikiwa zana nyingi zina kuchanganya, hususan fi hadhi al-ayyam. Kila mmoja ana namna zake za saa. Saa nyingine saa ya huko msikiti huo ndio inaotegemewa hiyo, ishaenda mbele hiyo, unadhini kabla watu wanaftari. Na katika ghurub ni dakika kweli kweli kuliko masaa mengine, kwa sababu sisi siku yetu inaingia kwa kuzama jua tu, hata kama kuna mwangaza mwangaza, lakini jua likishakuwa limezama ndio siku imeshaingia. Na watu waambia watimu thumma atimu siyama ila al-layli, hatukaambiwa thumma atimu siyama hatta ila al-layli. Lugha ina ufasaha wake katika ila maana ile usiku kiza haihitajiki, lakini ingekuwa hata ingekuwa ile usiku kiza pia inahitajika. Kwa ile ghurubi shamsi tu, mujarrad wa ghurubi shams imeshayakinika, basi itakuwa umepata suna ya kufanya haraka katika kufutari na kufanya hivyo kama tunavyoambiwa kwamba alladhina yadhuna qabla ghurubi shams au ma zala shay'un min shi'ai ash-shams, yani leo miale miale ya jua baqi ala ru'us aljibal, unakuta kama kwenye kwa ile miji ya majabali jabali, au kwetu sisi hapa kunakuwa na maghorofa mengine marefu, ukiangalia juu ya ghorofa unakuta kule bado ule wekundu huko huko wa jua jua ule pale, mtu atakuadhini la pale inakuwa bado sisi mpaka ile ipotee. Waqad warada alhath, imepokewa hadithi katika kuhimiza sana watu kufanya haraka kuftari na sio kujitekeleza. Faqala sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ambayo imepokea Abi Dharri katika Musnad Imam Ahmad, Mtume anasema la tazalu ummati bi khair, hauachikuwa umma wangu katika khairi, ma hajjalu futura wa akharu sahura, kwamba maadamu wanafanya haraka kunini kuftari, hauachi kuwa umma wangu katika kheri maadamu wanafanya haraka nini kuftari, wapo katika kheri sana maadamu wanafanya haraka nini. Sisi hatutaki khairia, sote tunataka khairia, mambo yetu ya kheri. Kwa hiyo kama ile mtu usizembee zembee, jiweke tayari na ibada nataka kujiandalia, sio mpaka imebaki kama hata dakika 5 10 bado uko unatembea tu majiani, labda una dharura sawa, lakini utakuwa tayari ukae umeweka kifungua chako, unaanza kuleta adhkar, na hilo ndio jambo zuri sana yani.
Ibada unaiplan, unaitafuta. Kwa hiyo Mtume sana anatuambia namna hiyo kwamba umma wangu utaendelea kuwa na kheri maadamu unafanya haraka kufungua na unachelewesha kula daku. Hii Mtume sana amesema radda la baadhi firaq. Hii hadithi Mtume sasa kuna kitu kinaitwa asbabul wurud, yani sababu ya kupatikana hadithi ni nini? Hii hadithi manake Mtume sasa alikuwa kama anazivunja baadhi ya firaq, baadhi ya makundi ambayo hayafutari bwana, hayo hayafungui mwadhini mpaka yaoneone kwamba kwenye anga kuna nyota nyota fulani hivi. Yapo makundi namna hiyo kwamba kwenye anga kuna nyota nyota fulani, na kama kuna wengine kana kwamba wana ile masuala ya kukusanya magharibi si na isha, kwa hiyo wanachelewa chelewa mpaka kidogo kiza kiza kidogo kiingie, wakionaona zile nyota wajue sasa tayari, basi kwenye kufutari pia wanafuatisha hivyo. Kwa hiyo Mtume swalla salam kawaambia hivyo sio kheri. Kwa walivyokuwa toka wakati wake akawajua wako watu kwamba iftari mpaka zianze kuonekana nyota juu, akawaambia namna hiyo kwamba la tazalu ummati bikhairin, hauachi kuwa umma wangu katika kheri, ma ajalu fitura wa akharu sahura, kwamba wamefanya haraka kuftari na wamechelewesha kula daku. Raddan ala ba'd alfiraq allati la taftir illa idha dhahara an-najm au dhaharat an-nujum. Ndio hiyo radi Mtume kama anawarudisha kwamba wanaofanya hivyo hawako sawa, watakiwi kuchelewesha kuftari maadam jua limeshazama. Katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokea Ibn Khuzaimah fi sahihi na Imam Hakim fi Mustadrakihi wa Ibn Hibban, hadithi ya Sahl bin Sa'd kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia kabisa wale wenye tabia hiyo ya kujifanya kwamba mimi sina wasiwasi bwana, ameshaingia muadhini imeadhiniwa na tayakuni ghurubi shamsi, lakini ala hajali kuftari mpaka aone kwamba kuna kiza kiza, sababu nishaulizwa na mtu anatoa hukumu hasa, anasema bwana, watu wa saumu zao bwana hazisihi bwana, watu tuona wanafutari bwana, jua kabisa kweupe kabisa wanafutari. Itakuwa wao, maana yake anajichelewesha mpaka giza, tumeshaambiwa tuingie mpaka uingie usiku, inakuwaje sasa namna hii? Mtume sana anasemaje? La tazalu ummati ala sunnati, hauachi kuwa umma wangu katika sunna yangu, mwenendo wangu mimi, ma lam tantadhir bifitriha nujum. Unafahamu hapo? Maadam hawasubiri kule kufungua kwao, wasubiria nyota. Ndio Mtume swalla salam anatuambia hivyo, hauachi kuwa umati wangu huko katika mwenendo wangu. Kwa hiyo maana yake kusubiria nyota huko katika mwenendo wa nani? Sio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wewe unasubiria subiria mpaka ile kiza ndio ije kabisa ndio uftari, maana unasubiria nyota zianze kuonekana. La, sio hivyo. Maadamu ghurub imehakikika na alhamdulillah kuna ilmu miqat, sasa hivi tunazijua kwamba time hii ndio jua sasa lina ghurub kwa zile hesabu. Basi ala kutoka ikhtiyat unaweza kusema dakika moja, mbili, tatu mpaka tano, maulama wakaruhusu kuongeza kutoka ihtiyat na tu katika sunna ile afanya nini ya taajili. Kwa katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba la tazalu ummata la sunnati, hawachukua umma wangu katika mwenendo wangu mimi, maadam wao sio tantadhiru bifitriha an-nujum, wanaosubiri kufungua ulimwadhini nyota. Kutoka na wakati tusimame hapa inshallah, kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tutaendelea kuelezana kipande hichi cha kufungua, kina umuhimu na faida nyingi sana, na namna gani ya kufungua pia, kwa sababu kuna wenzetu wengine wanarudi makazini, tusiwafanye wakawa na tatwil. Mwenyezi Mungu akituafikia tutapea na faida maadam masiku yetu tunayo. Mwenyezi Mungu atujalie utekelezaji, atujalie haya tunayokumbushana yawe katika utendaji, ili tupate sasa zile siri na nafahati zilizowekwa katika mwezi wetu huu wa Ramadhan. Atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah.
Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma ij'alna fi ramadina hadha min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha wa anta rabbuha wa mawlaha birahmatika ya aziz ya Allah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa sadaqatana wa a'malna kullaha ya rabbil alamin bi rahmatir rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.